Mabibi na mabwana, mimi ni Engineer Noel K. Ngowi. Tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024 nilisherehekea miaka 65 ya umri wangu, na pia mwaka huu Januari 2025 ninasherehekea miaka 45 kama fundi sanifu au technician. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nimeyaona yatakayoweza kusaidia taifa la Tanzania na hata mataifa ya Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri ukanisikiliza. Naomba nisome kidogo katika Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza a. Sina budi kujisifu japokuwa haipendezi. Sina budi kujisifu japokuwa haipendezi. Nimeona nijisifu kidogo kwa kuelezea uzoefu wangu, na ninaamini uzoefu wangu ukitumika utakuwa ni manufaa kwa nchi yangu na nchi nyingine pia. Katika na miaka kama 7 hivi niliyofanya kazi TANROADS, ambayo kazi yangu kubwa ilikuwa ni usanifu wa geometry ya barabara. Unajua geometry ya barabara ndio inahusika na usalama, magari yanaweza kuendesha kwenye barabara kwa usalama, pia inahusika na kupendeza kwa barabara, lakini na gharama. Na ilikuwa ni mwaka 2000 nilipomaliza nikahitimu shahada yangu ya uzamivu katika mambo ya uhandisi wa barabara, highway engineering, na nilipangwa kwenye mradi mmoja. Nilitakiwa niwe assistant project manager wa mradi, lakini kuna jambo lilitokea, wakubwa hawakutaka niweze kushika nafasi ile. Kwa hiyo nikajikuta ninakaa na vijana wanafanya usanifu wa barabara, ma technician. Nikawaangalia, niliona kwamba walikuwa wanatumia teknolojia za zamani katika usanifu wa barabara. Kwa hiyo niliweza kuwapa program ya kompyuta ili kuwasaidia waweze kuprogram kazi zao za usanifu wa barabara kwenye kompyuta. Kwa hiyo nilikuwa busy na hao vijana, na wakati nikiwa busy katika usanifu na nilikuwa nasoma kitabu fulani kinaitwa A Policy in Road Geometry, Geometric Design of Roads and Streets cha Marekani. Nilikuwa nasoma kitabu hicho mara nyingi, nikagundua kwamba wakati wanaanzisha TANROADS walisahau kuangalia swala la geometry ya barabara, na kwa sababu hiyo nikaandika paper ambayo niliwasilisha, mada yangu niliwasilisha mwaka 2002 katika mkutano wa barabara wa Tanzania. Nikasema mmesahau geometry ya barabara na ni vizuri mkaweka watu wanaojua matumizi ya kompyuta kwenye design ya barabara makao makuu ya TANROADS Tanzania. Baada ya miaka kama miwili niliandikiwa barua, miwili au mwaka mmoja niliandikiwa barua nilipoti makao makuu ya TANROADS, na kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuangalia usanifu wa barabara. Kwa hiyo nilikuwa napitia barabara zote, na inawezekana ni kilomita kama 2000 za barabara za Tanzania zilipita mezani kwangu. Pamoja na hayo ni kwamba pia nimehusika kwenye mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT, ile awamu ya kwanza mimi nilisimamia usanifu wa barabara ile. Wakati unaendelea na kazi makao makuu ya TANROADS, nikagundua kwamba hatuna standard zinazoeleweka za barabara za Tanzania, Geometric Design Standards. Kwa hiyo nikashauri kwamba ni vizuri tutengeneze Geometric Design Standard za Tanzania, na nilitengeneza Terms of Reference au hadidu za rejea ya ile Geometric Design Standard za Tanzania, nikapeleka kwa profesa mmoja anaitwa Profesa Rwebangira, akaipitia na akanipa maoni yake, nikairekebisha ile Geometric Design Terms of Reference ya Geometric Design ya barabara za Tanzania. Na baadaye tulipata fedha na tuliweza kuandika standard za design ya geometry ya barabara za Tanzania, na tulikuwa ni wahandisi watatu tulioandika hiyo standard. Kulikuwa kuna wahandisi watatu wa Norway na wahandisi watatu wa Tanzania. Mimi nilikuwa mmoja wapo, na jukumu langu kubwa ilikuwa ni kuandika alignment design. Unajua alignment design ni jinsi barabara inavyokwenda, inakata kona vipi, inapanda vipi, inashuka vipi. Je, magari yanapita barabarani yataweza kuona kama kuna hatari kwenye barabara na kadhalika. Kwa hiyo mimi ndio nilihusika kwenye kuandika hicho, na hata ule mchanganyiko wa barabara inavyokwenda.
Ambayo ni horizontal alignment na vertical alignment, lakini jinsi ya kuziunganisha pamoja. Kwa hiyo nilipewa jukumu la kuandika hii standard. Kitu cha ajabu ni kwamba wakati wanazindua Road Geometric Design Standard za Tanzania, mimi sikutakiwa kuwepo. Sijui kwa nini wakubwa waliona kwamba mimi nisiwepo, wakati mimi ndio nilitoa mawazo na kwamba mchango wangu ni mkubwa na kwamba kuna kilomita kama 2000 au zaidi za barabara Tanzania ambazo zimepitia design zake. Na napenda kuambia kwamba Tanzania imeanza kusifiwa kwamba ina geometric design standard nzuri, ina barabara ambazo geometry yake imekaa vizuri sana. Bahati mbaya sikupata mtu wa kuniunga mkono, unaona. Lakini nikaamua kwamba na mimi naandika kitabu tena cha kwangu cha Road Geometric Design Standard. Kwani sio standard, cha design ya geometry ya barabara. Kitabu chenyewe ndio hiki kinaitwa A Modern and a Practical Approach to Road Geometry. Kwa nini niliandika kitabu hiki? Ni kwa sababu najua katika miaka hiyo niliyokaa zaidi ya 7 ambayo nimeshughulika na geometric design ya barabara, nimegundua kwamba ufundishaji wa geometry ya barabara umepitwa na wakati. Sio Tanzania tu, hata mataifa mengine. Kwa nini? Teknolojia ya usanifu wa barabara imebadilika. Kwa hiyo baada ya kuandika kitabu hiki nimeweza kutoa mada katika vyuo mbalimbali ikiwa kama Mbeya University of Science and Technology, DIT, Ardhi University na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini napenda kumshukuru sana sana Dr. Estomi Masaoe ambaye alikuwa ndiye mhadhiri wa usanifu wa barabara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa maana alinipa nafasi ya kwenda kutoa kuwa mhadhiri wa kutembelea, tuseme nilikuwa natoa uhadhiri baada ya wanafunzi kufundishwa somo la design ya barabara kwenye wakati wa mwisho ule nilikuwa naenda kutoa lecture ya mwisho ili wajue kwamba ulichofundishwa kinadharia kiko hivi, lakini huku mitaani kufuatana na mabadiliko ya teknolojia ni hivi. Kwa hiyo miaka 3 mfululizo nilienda kutoa usanifu wa kutoa mihadhara ya usanifu wa geometry ya barabara, unaona. Na mwaka 2016 nakumbuka 2017 nilikuwa ninatoa mhadhara kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanafunzi walikuwa wananunua hiki kitabu, lakini baadaye kuna wanafunzi wengine waliamua kukikopi. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu sana kuuza hiki kitabu. Kwa hiyo kuweza kupata faida katika hii kazi ambayo nimefanya ni vigumu sana. Hata hivyo, ningependa kukiboresha hiki kitabu cha geometry ya barabara, kwa sababu baada ya kuandika kitabu nimekuja kupata kazi ya kufanya kazi kwenye Standard Gauge Railway, mradi wa Mwanza Isaka, na nimeona geometry ya reli ambayo na yenyewe ningependa kuiweka huko, kwa sababu ili reli iweze kusafiri kwa spidi na kwa usalama lazima geometry yake iwe imekaa vizuri. Ningependa kukiboresha kitabu ili kiweze kufaa kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wanaohitimu sasa hivi kwenye vyuo vikuu ni muhimu wakafundishwa mambo ya reli, kwa sababu sasa hivi tunaelekea sasa kwenye ujenzi wa reli katika taifa letu, na sio taifa letu tu, hata Uganda, Kenya na kadhalika. Kwa hiyo ninahitaji mtu wa kunisapoti ili niweze kuboresha hiki kitabu. Kwa hiyo kama ni moja wapo nitashukuru sana kama utanisapoti. Kwa nini watu mnasapoti wanamuziki? Mnaona watu wakitunga nyimbo zao mnawapa pesa. Mnasapoti watu wa bongo movie, watu wa sinema. Kwa nini msitusapoti na sisi watu wa teknolojia? Na mimi ni mshabiki wa teknolojia, sio teknolojia tu ya usanifu wa barabara, lakini teknolojia kwa ujumla. Na ninajenga center moja katika mkoa wa Ruvuma kwa ya kuwasaidia vijana sasa hivi waweze kuifahamu teknolojia kwa vitendo. Unajua Tanzania iko nyuma kwenye teknolojia kwa sababu ya ukosefu wa vitendo, na sio Tanzania tu, ni Afrika. Kwa hiyo naomba uweze kunisapoti katika vile ambavyo ningependa kuvifanya. Je, utanisapoti kwa kuboresha kitabu au utanisapoti kwa ajili ya kujenga center? Mungu akubariki sana, kwa maana naamini utafanya hivyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.